Njoni munisikilize mama ye. Iyo mimi nasafiri matatu, huyu ananichokoza bure tu. Iyo konda na dereva abiria, njoni munisaidie mama ye.
Basi mpenzi mtazamaji, unaposikia kilio hicho ni kuonyesha mtumishi Munishi yuko ndani ya TV hii unayoitizama sasa hivi ili aweze kukuletea kipindi cha Injili na Maisha. Kumbuka mtazamaji, kipindi hiki huthaminiwa na wewe mtazamaji unayekitizama saa hizi. Hatuna mdhamini mwingine isipokuwa wewe. Basi kudhamini kipindi hiki, angalia namba iliyo kwenye skrini yako saa hizi, ututumie M-Pesa kiasi chochote utakachokuwa nacho ili kusaidia kipindi hiki kiendelee kuwa hewani. Kumbuka, unaposikia mbiu hii ya mtoto wa Munishi akilia, ni kuonyesha kipindi chako kipendacho cha Injili na Maisha kimeanza. Karibu mtazamaji, uweze kubarikiwa na mafundisho yetu ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja kwako tena siku ya leo. Tunaomba utusaidie kuelewa neno lako tunapolisoma, ili tukajue tofauti ya kujaribiwa na tofauti ya kuadhibiwa na wewe. Tunajua wewe ni Mungu unayetupenda na usingekuwa Mungu ambaye unaadhibu watu wako kila wakati. Basi kuna magonjwa, kuna matatizo ya kimaisha, na watu wako mara nyingine tunachanganyikiwa tukidhani kila matatizo, kila magonjwa ni wewe unatuadhibu. Na wakati tukiwa katika mchanganyiko huo, tunasahau kumkemea adui shetani ambaye mara nyingine huja kutuletea matatizo ili kututoa katika lengo la kukuabudu wewe. Utusaidie siku ya leo tukalifahamu neno lako na tukaweze kutofautisha mambo hayo. Tumeomba hayo machache kupitia jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tusome neno la Mungu kutoka katika kitabu kile cha Ayubu sura ya 23 mstari wa 10. Ayubu 23:10 inasema hivi: lakini yeye aijua njia niendayo, akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Hayo ni maneno yaliyoandikwa katika kitabu cha Ayubu. Mtazamaji wangu, unapoisoma Biblia lazima ujue kuna Agano la Kale na Agano Jipya, na mambo Mungu aliyofanya wakati wa Agano la Kale ni tofauti na yale anayofanya kwenye Agano Jipya, kwa sababu kwenye Agano Jipya tayari Yesu alishazaliwa, akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, na neema imekuja ili kutuokoa. Kipindi cha neema na kile kipindi cha sheria, mambo yalikuwa tofauti. Huyu ni Ayubu hapa anasema, Baba, umeniruhusu nichapwe na shetani, umeruhusu watoto wangu wafe, umeruhusu mifugo yangu na mali yangu yote ipotee, lakini najua nikishatoka hapo nitakuwa kama dhahabu. Ayubu alijua kwamba majaribu yake yanampeleka pazuri badala ya kumpeleka pabaya. Wakristo wa leo tunatakiwa tuelewe hivyo ya kwamba majaribu tunayopitia yanatupeleka pazuri na siyo pabaya. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu tumeelewa ufunuo huo ya kwamba majaribu yanatupeleka pazuri na yatupeleki pabaya, na tukiisha kuyashinda majaribu tutatoka tuking'aa kama dhahabu. Tunakushukuru Tunasema asante kwa sababu yale tunayopitia yatatufanya tung'ae kama dhahabu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Iyo mtoto wa Munishi nalia, njoni munisikilize mama ye.